Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Nimekuja hapa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuona kwamba tunasikiliza kero za wananchi, ya kuona kwamba ahadi yake ya kukamilisha miradi mikubwa yote iliyofanywa na awamu ya tano, awamu ya sita inatimiza na inatekeleza. Kwa hiyo kwa kuja kwangu hapa kunanisaidia kuelewa changamoto ya namna ya kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kukamilisha miradi yote mikubwa. Na nataka niwaambie changamoto mlizonipa au nilizoziona hapa, Mheshimiwa Rais atazipata na serikali inazifanyia kazi. La kwanza ni swala la mabasi. Hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hiki ndio kituo unapoingia Dar es Salaam, mabasi yote yatapita hapa, yatakuja katika kituo hiki. Jeshi la polisi lisimamie maelekezo hayo. Hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi, na ni kikubwa na ni kimoja hapa, na uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa na ni kweli ufanane na malengo hayo. Meneja, simamia, tekeleza kama mlivyofanya mara ya kwanza. Hizo changamoto zingine tutazipokea, tuzifanyie kazi kuboresha, lakini kwa tamko langu, hiki ndio kituo kikubwa cha mabasi. Umeona humu ujenzi umesimama, nondo hawana, AC hazijawekwa, kuna mambo mengi, kuna vitu vimekwama bandarini. Maelekezo yangu, azma ya serikali ya awamu ya sita ni kuona kwamba miradi yote mikubwa inatekelezwa. Hatujashindwa. Changamoto ilijitokeza, aliyekuwa anapaswa kuomba VAT exemption ni jiji, sasa iko Ubungo, na tamko la kuvunjwa jiji limetoka tarehe 1 mwezi wa 7. Wameniambia na amenihakikishia kwamba tayari maombi kama Ubungo ya kuomba VAT exemption yameshapelekwa. Mimi nikiyapokea mkoani na rasi, tutayasukuma vifaa vyote vije hapa, na ningependa ujenzi huu ukamilike, stendi ikamilike, ni tutamwita Mheshimiwa Rais aje hapa itakapokuwa imekamilika vizuri na nyie mnafanya biashara vizuri, kwa sababu sitaki siku hiyo nimuite tena nasema jamani huku kuna shida, hatuuzi chakula, Nataka wote tuwe na furaha, tunazindua stendi iko safi kabisa ikiwa imekamilika.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.